Ebana, mambo vipi? Ni kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, ni kwambie asante na Mungu akubariki. Konde Boy mjeshi, jamaa ambaye anatikisa sana mitandaoni kwa sasa, watu wanamuongelea vizuri, wengine wanamuongelea vibaya, kila mtu anamuongelea kwa namna yake, na wengine wakijaribu kumtolea mfano Harmonize na Aslay. Tunajua Aslay kipindi anatoka alikuja moto, alikuwa na mashairi makali, anajua kuandika, ana ubunifu mwingi, lakini tumekuja kuona huyo huyo Aslay ndo msanii ambaye amekuja kupotea kwenye game na amekuja kutulia, afanyi tena yale maajabu ambayo alikuwa anafanya kipindi kile. Tunaweza tukasema promo kwa Aslay inaweza ikawa imepungua kinamna moja ama nyingine, inaweza ikawa ndo hivyo. Watu wengi wanasema Harmonize anaweza kaja kuwa kama Aslay, atakuwa na jina afu atakuwa anajua kuandika mziki, ila atapotea, promo inaweza ikaja kupungua. Na watu wengi wanaliongelea hili swala kwa namna nyingine, wakisema kwamba Harmonize ni msanii ambaye alivyokuwa WCB alikuwa anamkimbiza sana msanii Rayvanny. Saizi anatumia nguvu nyingi au anatumia jitihada nyingi kuwakabili kina Rayvanny, Diamond Platnumz. Tumekuja kuona kwamba msanii Rayvanny saizi anamkimbiza sana Harmonize katika mtandao wa YouTube. Huku ukija kuangalia Harmonize na Zuchu ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni msanii ambaye ametangazwa mwaka huu au ametambulishwa mwaka huu, ana miezi hata 7 ametambulishwa, lakini anakimbiza YouTube kwa streams, bado anakimbiza Boomplay. Kwa unakuja kuona Zuchu bado amekuja kuwa msanii wa kasi sana kutokana na ile promo kubwa ya Wasafi. Kama tunavyojua Wasafi ni wazee wa promo, promo muda wote. Kwa hiyo inawezekana Harmonize atakuwa amelose promo kutoka kwa Wasafi ambazo zilikuwa zinamnyenyua na kumfanya aibuke. Leo Harmonize, as you know, alikuwa na show kubwa pale. Tunajua Mwana FA amechukua jimbo la Muheza na saizi yupo kwenye kipindi cha kampeni, anapiga kampeni zake. Alikuwa na wasanii kama Official Alikiba na Harmonize mwenyewe, wamepiga show ya kizazi sana, show iliyotisha, iliyofanya mashabiki wavaibike sana, weni wameenjoy sana. Maua Sama alikuwepo, kama tunavyojua Mwana FA ndo nguli ambaye amemtoa mwanadada Maua Sama. Tunakuja kucheki alikuwepo msanii mwingine kama AY, rafiki wa Mwana FA Kendaki, tunaelewa. Yeah, na hivyo ndo update kali nilikuletea ndani ya Maseso. Usisite kusubiri update kali ndani ya Maseso. Pia usisahau kusubscribe, pia na kutana notification, kutopisha comment.